Ruto anaongoza kwa kuwa na kura 1,222,220, 49.38.
Asilimia ngapi hiyo?
Raila Odinga ana asilimia 49.35 sawa na kura 1,221,374.
Hebu refresh.
Sasa ngoja twende tu refresh tuone.
Hmm?
Yani ni hiyo inaitwa bumper to bumper.
I see. Hii ni zaidi ya bampa tu bampa, rafiki yangu.
Jana nilikuwa nikifuatilia mijadala mbalimbali, Salma.
Mm.
Kwanza idadi ya waliojitokeza kwenda kupiga kura ilikuwa ni kidogo, kwa maana ya kwamba ile waliojiandikisha na waliojitokeza kwenda kupiga kura kiasilimia ni kwamba watu waliojitokeza ni kidogo, na kuna baadhi ya kaunti na majimbo watu hawakutoka kama ilivyotarajiwa, na ambako ungekuwa ni mtaji kwa baadhi ya wagombea.
Okay.
Kwa mfano kama watu eneo la Mount Kenya kule, inasemekana idadi ya watu waliojitokeza kwa ajili ya kwenda kupiga kura haikuwa kubwa kama ilivyotarajiwa na hata ilivyokuwa uchaguzi uliopita.
Mm.
Mambo ambayo yaliandaliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ile tume huru, kulikuwa na aina nyingi za maombi yalikuwa yakifanyika kwenye eneo lile ambalo ndo makao makuu ya ukusanyaji wa kura zote. Niliona mpaka kuna kwaya kutoka Tanzania ikiwa na perform pale, kwaya mbalimbali,
Ndio.
Mm.
viongozi wa dini wakiwa wanapata nafasi za kuomba, wakiendelea kuwasihi Wakenya wawe watulivu wakati huu ambapo matokeo yameanza kutoka. Yaani kuna vitu vingi ambavyo kama sehemu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki tumejifunza kule. Yaani tunaendelea kujifunza kule, lakini automation, yani mfumo wa kidigitali ambao umetumika kwa ajili ya kutengeneza matokeo haya na instantly yanawafikia wananchi, nadhani pia ni kuna maendeleo makubwa ambayo wamepiga katika eneo hilo.
Kabisa.
Si unanielewa eh?
Mm.
Na hata kama kuna kituo wale wanaokusanya zile data wamefika kura zilizohesabiwa ni 4, wanatoa matokeo yale kwamba mpaka sasa hivi kituo hiki kura zilizohesabiwa ni 4, fulani amepata 1 au amepata 2.
Wanaeleza wazi.
Wanaeleza wazi. Lakini pia fursa ambayo wamepewa waandishi wa habari, kwa mara ya kwanza nimeona mpaka wameingia mpaka kwenye vyumba vile vya kupigia kura.
Yes. Mpaka mm, mm.
Yani
Mpaka wanahesabu na wewe wao wanashiriki kabisa zoezi la kuhesabu kura.
inaonyesha nia ya dhati ya kwamba wanataka kutengeneza uchaguzi ambao ni wa huru na election, lakini pia uwazi.
Free and fair. Mm.
Yani na hii inaonyesha afya kwenye demokrasia.
Mm.
Yani maana yake ni kwamba from their sources waandishi wanapata kile kinachoendelea pale. Kwa mujibu wa katiba ya Kenya pamoja na sheria ya uchaguzi, Salma,
Ukilinganisha na mwanzo.
Mm.
lazima anayetakiwa kutangazwa ashinde kwa asilimia 50 plus 1.
Mm.
Yani plus 1, asilimia 50 ya kura zote zilizopigwa, alafu ujumlishe 1.
Yeah, naelewa.
Umeona eh? Sasa unavyoona huu mvutano unaoendelea hivi, maana yake ni kwamba kuna maeneo na maeneo, umeelewa eh? Kuna maeneo ambapo ulidhani labda ni kambi ya chama fulani, lakini wananchi labda wameamua labda kufuata sera na maono ya yule kiongozi anaomba kuchukua ridhaa.
Mm. Ah.
Kwa mfano nimeona kuna eneo la ni Narok wanapaita.
Mm.
Nimeona pale mzee wangu ni Ruto amegaragazwa vibaya.
Mm.
Odinga aliscore karibu asilimia 90 ya kura zote.
Very true. 6,000 na zaidi pale niliona.
Mm.
Ukilinganisha na wagombea wengine. Lakini kuna wagombea wawili nao. Salma, mgombea wetu yule
Wanjang.
Mm. Profesa wetu
Bwana George, yeye ana kura 11,797.
Mm.
Anaenda.
Ana watu 11,000.
Kwanza unajua pia jana alichelewa kupiga kura, maskini ya Mungu.
Alikuja kupiga manual, mfumo kumtambua.
Sasa mimi nilikuwa najiuliza kwa nini?
Lakini mke wake ameongea vizuri sana.
Mm.
Aliwaomba watu pamoja na haya mapungufu yaliyotokea, watu waendelee kuwa calm, wasubiri tume
Mm. Mm.
Amepata si haba.
endelee kufanya kazi yake.
Mm.
Sasa kinachofurahisha eneo ambalo amepigia kura Salma, mgombea huyu ambao sasa unapiga kura si kwenye shina lako mahali ambapo una nani, kura iliyopatikana ni moja tu na wanasema ni ya kwake.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Nabii akubariki kwao.
Sasa
Good morning. Habari za asubuhi.